بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Wanafunzi na watazamaji wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, leo tunaendelea tena katika mfululizo wetu wa vipindi vya fani ya tauhid kidato cha kwanza hadi cha nne. Leo tukiwa tunaendelea na kidato cha tatu. Katika kidato cha tatu tumeanza katika nguzo ya kwanza ya imani, kisha tukafuatia nguzo ya pili ya imani ambayo ni kuamini malaika, na kipindi kilichopita tulikuwa tumeangazia juu ya kuamini vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama nguzo ya tatu ya imani. Tulisema swala zima la kuamini vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muhimu. Mtu hawi muumini wa kweli kama haamini juu ya vitabu, na msingi wake ni mmoja tu, kwamba usipoamini kwamba Mwenyezi Mungu ameleta vitabu, maana yake unaleta ile fikra ya kusema kwamba mwanadamu ameanza katika hali ya kuwa yuko kwenye giza totoro, hajui lolote. Lakini Mwenyezi Mungu anatuhakikishia katika Qur'ani kwamba alipoanza kumleta Nabii Adamu alayhi salam na mke wake Hawa, aliwaambia nitawaleteni mwongozo, yoyote atakayefuata mwongozo huo haita juu yake wala hata huzunika. Kwa hiyo swala la kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ameleta mwongozo, vitabu mbalimbali, ni muhimu sana katika kuonesha msimamo wa Uislamu kwamba mwanadamu haukuna muda ambao umepitikia bila kuwa na mwongozo ama kwa kukumbushwa juu ya mwongozo uliopita na kadhalika. Lakini pia katika kipindi hicho tulitazama kwamba je, kama vitabu ni vingi, tuamini kipi sasa, tufuate kipi? Tukaangazia kwamba tuitazame tofauti kati ya Qur'ani na vitabu vilivyotangulia. Tuliona kwamba kuna maeneo manne muhimu yanayoainisha tofauti kati ya Qur'ani na vitabu vilivyotangulia. Tofauti ya kwanza ilikuwa ni juu ya swala zima la neno la asili, yani lile neno hasa la kitabu chenyewe. Neno la asili, maneno yale ambayo nabii ya mhusika aliteremshiwa maneno hayo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni Qur'ani pekee ambayo leo hii tunaiona ikiwa katika neno lake la asili, lakini vitabu vingine neno la asili halipo. Jambo la pili tuliokuwa tunatazama tofauti kati ya Qur'ani na vitabu vingine ilikuwa ni swala zima la lugha. Tuliona kwamba lugha ya Qur'ani ni ile ile iliyokuwa inatumika kushushiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini vitabu vingine lugha zilizokuwa zinatumika na manabii hao sasa hivi zimekufa. Kwa hiyo tunakuta vitabu hivyo hata hayo mabaki yaliyobaki yako katika fasiri tu. Lakini jingine tulilotazama ni katika kuhifadhiwa. Tulikuta kwamba katika kuhifadhiwa, iliyoahidiwa kuhifadhiwa maneno yake ni Qur'ani peke yake ndiyo ambayo ina ahadi ya kuhifadhiwa, lakini vitabu vilivyotangulia havina ahadi hivyo, kwa hiyo havikuhifadhika kubaki katika mtazamo wake wa asili. Zilizobaki ni fasiri ambazo huwa muda mwingi zinafanyiwa marekebisho. Lakini jambo la nne tulilotazama ni walengwa ni nani. Tulikuta kwamba Qur'ani inalenga watu wote, lakini vitabu vilivyotangulia vilikuwa vinalenga watu maalum. Sasa baada ya kuyatazama haya, leo tunajaribu kuangalia, je, nini maana ya kuamini vitabu katika maisha ya kila siku? Jambo la kwanza la msingi, maana ya kuamini vitabu katika maisha ya kila siku ni kuendesha maisha kwa kufuata mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa kila zama Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuongoza mwanadamu. Lakini la pili ni kwamba kitabu cha kufuata kwa wanadamu kwa leo hii ni Qur'ani, kwa sababu hii imeletwa kwa watu wote. Si swala la ushabiki, ni swala la ukweli. Na hii ni kwa sababu ifuatayo. Kwanza, Qur'ani yote ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Qur'ani inathibitisha ile kwamba ndugu yenu huyu Muhammad hazungumzi isipokuwa lile lililoteremshwa kwake. Yote ni wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini la pili ni kwamba ujumbe wa Qur'ani umeelekezwa kwa walimwengu wote na zama zote zinazokuja, ndio ujumbe huu ulivyo. Lakini Qur'an, vile vitabu vingine vilivyopita vilikuwa kwa watu maalum. Mpaka leo hii unakuta mijadala inaendeshwa kwamba je, kipi kimeletwa kwa watu wote hivi, lakini Qur'ani imekaa wazi, message yake iko wazi, ujumbe wake uko wazi. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukuteremsha Muhammad isipokuwa uwe ni rehema kwa wote. Maana yake ujumbe wake unaangazia dunia nzima. Kila anayetaka kuongoka, kila anayetaka kufuata mwongozo wa Mwenyezi Mungu, basi mwongozo wa kufuata si mwingine isipokuwa ni Qur'ani, kwa sababu imelenga kwa watu wote. Lakini vile vilivyopita vimelengwa watu maalum. Hatukutuma isipokuwa kwa watu kadhaa, hatukutuma isipokuwa kwa watu kadhaa, na watu wote hawa wanayaona. Hata katika hao mabaki yaliyopo katika hivyo vitabu bado unakuta yanasema mimi nimetumwa kwa watu kadhaa. Kwa mfano wengine wanasema wazi wametumwa kwa ajili ya wana wa Israel waliopotea ili waweze kurudi katika ujumbe unaotakikana. Lakini la tatu katika kuamini vitabu vya Allah maana yake katika maisha ya kila siku ni kuwa ujumbe wa Qur'ani unatekelezeka. Wapo waliotekeleza wakafanikiwa. Tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Qur'ani, na hayo yalikuwa ni maneno ya mke wake Bibi Aisha. Anaulizwa awafahamishe watu, je, ni ipi tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akasema ni Qur'ani. Jinsi unavyosoma Qur'ani maana yake ni inatekelezeka, ni nyepesi mno kutekelezwa. Hivyo ni lazima kutekeleza yafuatayo ili uweze kupata huo ujumbe ambao unatekelezeka wa Qur'ani. Jambo la kwanza ni kufahamu vyema Qur'ani na kuiheshimu inavyostahiki kama alivyoelekeza Mwenyezi Mungu katika sura ya 73 aya ya 4 na sura ya 7 aya 204 hadi 205. Tuifahamu vyema Qur'ani. Tuifahamu vyema Qur'ani. Ukifanya hivyo ujumbe wake unatekelezeka. Na ndio maana baina ya kidato cha kwanza hadi cha nne katika vipindi vyetu vijavyo tutaonesha katika sura zilizochaguliwa juu ya yale ambayo yamefundishwa katika Qur'ani. Hatutaweza kusoma yote kwa sababu kipindi ni miaka 4 tu na vipindi vyenyewe ni vichache kwa kila wiki, lakini mwisho wa siku tunasema kwa hayo ambayo yanatakiwa, unatakiwa kuifahamu vyema Qur'ani, inalenga nini, inalenga akina nani na kadhalika. Lakini jambo la pili ni kulifahamu vyema lengo la Qur'ani na kuiendea Qur'ani kwa lengo lake tu. Sura ya 14 aya ya kwanza na sura ya 16 aya ya 64. Kuna baadhi ya watu hawajui lengo la Qur'ani, kwamba Qur'ani imeteremshwa kwa lengo gani, hawajui. Kuna watu walipokuwa wanaona kwa Qur'ani imetaja baadhi ya majini waliosikia Qur'ani wakadhani Qur'ani imeteremshwa kwa ajili ya majini tu. Huo ndio mtazamo finyu. Kwa hiyo ni vyema kama tutakavyosoma katika vipindi vyetu vijavyo, tutaangalia lengo la Qur'ani ni lipi, na hivyo baada ya hapo tutahitaji kuangalia kwa kina juu ya lengo hili. Haya ndiyo ambayo tunatazama kama ya msingi katika kuamini vitabu katika maisha ya kila siku. Ifahamu Qur'ani, ishi kwa mujibu wa Qur'ani, tekeleza Qur'ani, ijue Qur'ani, jua mafundisho yake. Ukifanya hivyo, basi katika maisha yako ya kila siku mambo yako yatakunyokea. Katika kipindi hiki cha leo tumeona tukomeshe hapa ili tuweze kuweka mazingira mazuri ya kutazama kipindi kijacho kwamba ni ipi dini anayohitaji mwanadamu. Hadi kipindi kijacho, ni mimi Mwalimu Adam Salim Kaoneka ni kuageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.